Sheikh Ramadhan Sungu ni tofauti na mashehe wengine, kwani yeye ni mjasiriamali wa vitendo. Hebu tumsikilize.
Kazi yangu ni kilimo. Mimi nalima kama nimejiajiri mimi mwenyewe. Niliogopa kama nilivyokuambia mara ya kwanza kutegemea watu. Alafu pia nilikanusha kwa vitendo kusema mashehe kazi yao labda nataka kuitwa kasome dua pale wapate chakula au kitu gani. Sikutaka kuzungumza kwa maneno, nikataka kutumia vitendo waone mashehe sivyo ndivyo.
Mbali na elimu ya dini inayotolewa hapo, Sheikh Ramadhani Sungu, baadhi ya wanafunzi wake pia wanasomea taaluma mbalimbali kama ujenzi, utaalamu wa mashamba.
Lina ngazi na nini.
Limetengenezwa kabisa. Eh.
Ili bwawa utengenezaji wake una tabaka kama tatu.
Mm. Mm.
Sawa.
Mhm.
Na tumetengeneza kufuatana na vipimo tulivyotumia kwa wataalamu wa samaki.
Mm.
Kwa sababu sisi tumeenda kwenye maonesho ya Nane Nane, na kule unapoenda lazima unajifunza mambo mengi.
Mm. Mm.
Kuleta kule, unajua yale maonesho ni sisi wakulima tunaenda kuonesha bidhaa zetu na sisi tunaenda kuchukua utaalamu kuleta huko.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa ujengaji wa hili bwawa utakapojaa, kuna sehemu nyingine kina kiko chini kidogo na kingine kiko juu, na kuna sehemu ya nani hapa.
Mm. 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 Mm.
Na kule chini tumeweka udongo kama sentimita 15.
Udongo.
Udongo wa kawaida, na chakula cha samaki ni kinyesi cha ng'ombe, pumba na mabaki ya jikoni.
Mm. Mm. Kinyesi cha ng'ombe chakula cha samaki.
Sana kizuri sana. Ile kinyesi ya ng'ombe kileta hapa ni moja kati ya chakula cha samaki kizuri.
Mm.
Na pumba.
Mm. Mm.
Na pia samaki anatwabia hali chini.
Mm. Hali chini.
Samaki hali chini unaona lazima samaki chakula chake kiwe juu.
Mm.
Samaki anakula kulingana na yeye au anakula juu. Yaani samaki hali chakula chini.
Sasa hichi kinyesi cha ng'ombe wewe unakimwaga chini.
Ukimwaga kinakuja juu. Kwa wakati kinatengeneza wale wadudu, nakuja juu, nakuja juu, kinakuja juu.
Ah, kinakuja juu. Mm.
Na nakwambia utengenezaji ule bwawa tumeweka ngazi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Tulipoweka hizi ngazi, sisi wenyeji ndio tunaelewa kuwa mahala pa kuingilia kwenda kwenye uvuaji wa samaki ni hapa.
Mm. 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 Mm.
Ukiingilia kule hamna, huko hamna, kwa sababu salama.
Mm.
Sasa hapa ndio maana tumeweka ngazi kwa sababu urahisishaji kwenda kuvuna.
Sasa samaki ambao mnachukua maji chumvi au maji baridi?
Maji chumvi.
Wa maji chumvi. Mnawaweka kwa muda gani? Labda mnajua wamekuwa wakubwa, wamekuwa vipi?
Unajua samaki wana tabia kuzaliana sana.
Mm.
Kwa sababu ni samaki tu wako hapa tunavua, unachagua wale wakubwa wa kitoweo.
Mm. Mm. Mm.
Tuna tatizo la samaki labda samaki 300.
Mm.
Tunaingiza wavu, tunachagua ile hitajio letu. Wale wadogo tunarudishia.
Mm.
Shekhe huyo yeye hujishughulisha sana na shughuli za kiuchumi kama ufugaji wa mbuzi. Tupate maelezo yake.
Sasa hawa aina ya mbuzi ni Toggenburg.
Mm. Talking
Ambao mbuzi hao Toggenburg asili yao ni England.
Mm. England. Mm.
Ila huyu ana cross ya Toggenburg na Anglo-Nubian.
Mm.
Hao mbuzi Anglo-Nubian asili yao ni nchini Angola.
Mm.
Tulipatiwa mwaka 2002 na shirika la HPI.
Lakini mbali na hilo, pia ni mfugaji wa ng'ombe, na kwa upande wa kuku pia hujishughulisha nao.
Mm. Huyu jita wala hajazoea.
Je, utaalamu huo wa ufugaji walipata wapi?
Mimi naitwa Bakari Mohamed Mnyote, ni mwanafunzi wa Madrasa Al Badawi hapa, na pia nilipelekwa na chuo katika chuo cha Tengeru mwaka 2001 hadi 2002 kwenda kuchukua taaluma ya mifugo. Tukasomea mambo ya ng'ombe, mbuzi, ndo kama wale ulioona, na tulipelekwa na shirika la HPI. Sasa hivi ile shirika huko alipo tunasikia liko Dar es Salaam, tunajishughulishaga na vyuo vya kisasa. Kwa hiyo ile shirika la HPI ndio leo tupeleka Tengeru 2002 hadi 2003.
Mliona tuliyofanya, si kwa kuwa labda tuna pesa. Yale tumefanya kama namna kufundisha elimu, ni vyombo vya kufundishia. Binadamu ana tabia sana kufuata vitendo kuliko maneno, na binadamu anataka apata faida kwanza kwa vitendo, alafu mara ya pili maneno afuate. Sasa ndio tukatanguliza kufanya, japo ni kwa gharama, lakini tumeona vile kama vitabu, kama ala za kusomeshea. Na wengi sasa hivi wanavutika na kazi tunazofanya.
Ipo dhana kwamba watu huwa wanaogopa mashirika ya wazungu haya yanakuja huku kwa ajili ya kueneza Ukristo, labda kueneza dhana zao, lakini wewe dhana hiyo kwako iko vipi? Maana wanakuja wewe unafaidika. Hebu weka sawa hili swala.
Watu wanaogopa labda watu wanaoeneza Ukristo. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu Ukristo nauelewa, na haswa nilifanya makusudi kushirikiana nao nifahamu Ukristo unaenea vipi. Watu wanaogopa Ukristo kwa sababu labda hauelewi au Uislamu hauelewi. Ni vitu ambavyo kwa mfano vingine havihusiani na dini bali ni binadamu tu. Kwa mfano vitu kama hivi vyakula bora kama samaki, hakuna dhehebu linalotaka wagonjwa, hakuna chama kinachotaka watu wagonjwa. Madhehebu zote na vyama vyote vya kisiasa na wasiokuwa na vyama tunashirikiana katika swala la afya. Kwa hiyo ile hatukufanya uchunguzi wala halipo kwanza. Hatukuwa na woga kwa sababu dini tunazielewa.
Unatoa wito gani kwa mashehe jamii kama ya kwako wewe? Maana wao wamebezi kwenye dini tu, vitu kama hivyo wao hata wavifuatilii.
Mimi sitaki niseme mashehe pengine baadhi, lakini si mashehe wote. Naomba tu kwa wenzetu wanaofundisha dini zote wajenge watu kiroho na kimili.
Mbali na mifugo, kilimo na ufugaji wa samaki, Sheikh Ramadhani Sungu akishirikiana na wanafunzi wake wana mtambo wa biogas, ambapo kwa sasa, mpenzi mtazamaji, zaidi ya mwaka wa 4 katika kijiji cha Masange
Ng'ombe hapo kinachanganywa kinakorogwa.
Unachota maji na kuna ratio yake.
gesi inapatikanwa.
Zote zinafanya kazi, hii na hii hapa kwa sufuria kubwa, hapa sufuria ambazo ni za kiasi.
Je, gesi hiyo au utaalamu huo uko vipi hapa Masange? Tufuatane na mtaalamu ambaye atatueleza au atatuelekeza hatua kwa hatua namna inayochanganywa.
Ndio sehemu hii ni sehemu tu imetengenezwa kwa ajili ya kuweka maji.
Kuweka maji.
Ni maji.
Kija hapa.
Hili ni shimo refu lilojengwa. Hili shimo urefu wake kwenda ndani futi 10.
Ah, ina maana panatobwa.
Shimo limejengwa mviringo. Hizi hapa chamba zingine ndio vile vyoo tulivyoonyesha mwanzo. Vinaletwa hapa. Sasa hili shimo lilivyojengwa refu linakuwa na mtoboano. So unaona hapa. Hapa ukishachanganya ina nani hapa? Ina nani hapa?
Kwa hiyo choo kwanza kinaletwa hapa.
Cha ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe.
Hicho cha ng'ombe.
Lakini cha binadamu tumeunganishia ndani kwa ndani.
Ah, cha binadamu. Hii cha ng'ombe hapo kinachanganywa kinakorogwa.
Mkorogo, unachota maji na kuna ratio yake namna ya uchanganyaji. Kinyesi kiasi gani, maji kiasi gani. Kwa mfano dumu moja labda la kinyesi ya ng'ombe, maji dumu moja au dumu mbili. Ratio 2 kwa 1. Kwa hiyo
Na hii inachanganywa kwa muda gani? Kila siku?
ni kila siku ina.
Ah. Kwa hiyo ikishachanganywa hapa inaingia.
Hata inaingia hapa. Sasa tunakuja hapo. Hapo siku kumejengwa. Tunakuja hapo. Hilo ni andaki kabisa mpaka huko mlikosimama.
Unaendaki kumbe hii.
Limejengwa ndani na lenyewe urefu linaweza kuwa kama futi 9 au 8. Sasa kule tulikuwa na mtoboano. Vinaingia hapa vinyesi na vile binadamu vinaingia vinyesi ambavyo vyenye bakteria hai. Sasa wanasema yale maafa ya bakteria.
Ah.
Yale maafa ya bakteria ndio yanayozalisha moto. Ndio maana ipampu tu inaweka kitu kama gesi, kama soda inavyokuwa zinakuwa na gesi. Sasa pale kila siku panaingia na panaingia vinyesi vyenye bakteria hai, inakuja hapa. Na pale sasa pamezibwa. Sasa hewa hapa si hamna.
Hamna, ndio.
Sasa yale maafa yale ya bakteria yale nini ndio yanayozalisha moto baadaye utaona. Sasa kwa vile kunaendelea na tena hapa kuna mtoboano inakuja hapa. Itakapokuja hapa sasa pale imezalisha moto, vitu vingi vimekufa nini, hamna uhai.
Pale tayari kila kitu.
Inakuja hapa inapumua. Hii ni slurry. Yaani slurry chujo la gesi.
Ni? Ah.
Chujo la gesi lina faida nyingi kama 6 hivi. Kwanza mbolea kwenye mimea, na pia hebu kile kipeperushi cha muri hapo na slurry.
Angalia sio kila kijiji utazipiga hapa baadaye.
Sasa hii utakuja ona ni slurry inatumika utengenezaji wa nani ya mboji, mbolea ya mboji kule kwenye mitambo kule. Na kingine hapa cha kujifunza ni nini? Hapa ingekuwa mchana ungeona nyuki. Sasa hivi lakini hakuna nzi. Hakuna cha nzi, hakuna.
Ingekuwa mchana.
Nyuki wanakujaga. Nyuki wanafuata nini? Na watu wa mazingira wanasema sehemu unapotaka kujua usalama wa mahala pale, ukiona nyuki hiyo sehemu ni salama sana. Lakini ukiona nzi, ujue hiyo sehemu sio salama. Kwa hiyo hapa uoni hata nzi hapa. Ni kwa maana hili usalama wake ila harufu hamna.
Ina maana hii haina harufu, haina hata ikae muda gani.
Haina harufu wala nini. Lazima utajiuliza ni kwa nini ipo hivyo.
Kwa hiyo vyote vishachujwa.
Vimeshachujwa vimeenda kwenye moto, ndio maana yangu. Kwa hiyo hapa hamna cha nzi wala nini.
Ila nyuki anakuja kuchukua matili.
Wapo. Wanakuja kuchukua moto.
Kwa maana sehemu yote anayoingia nyuki, nyuki haingii sehemu za ovyo.
Ni sehemu salama. Hata kwenye maua, ile maua ambayo nyuki wengi wanaotua huwezi kuta nzi pale. Nzi wako chini chini, sehemu yenye uchafu uchafu na nini.
Kwa hiyo hii ikishajaa mnatoa
Na kuna pampu yake pia. Sasa labda tuangalie ile pampu tulio kuta ile ya kuunganisha pale.
ile pale ile.
Ile pampu imekuja hapa ya kuunganisha pale kwenye chanzo cha moto. Sasa ile pampu kwa chini unaona ile, hii ndio pipe yake imefungwa, unaifungua.
Ile huwa hiyo mnaifungua hii.
Unaifungua kuangalia kama kuna maji katika ule uzalishaji wa moto pale, huenda kuwa kuna unyevu umefuata. Sasa kama unyevu umefuata, unafungua pale, unyevu wote unatoka, unaona sasa pako salama. Ndio sehemu ambayo kuangalia usalama, labda jiko limenani.
Kwa maana hii hapa tayari hapa ni gesi hapa.
Hii yote ni gesi, ndio bomba lake. Kwa hiyo hapa ndio sehemu yake kufanyia marekebisho kama unyevu umefuata na nini. Sasa kwa vile tumezunguka sehemu nyingi na wahusika, kwa sababu ni kila mtu na kitengo chake. Umehusika hapa anahusika na mambo ya gesi, yuko hapa mama. Ndio sisi hao ndio wamaliziaji. Sisi kule tumeanza sehemu nyingi sasa.
Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hivi hali?
Salama za kazi.
Hebu tupo taratibu, hii gesi inatokaje? Unaweza ukaiwasha kabisa hapo?
Hii gesi naweza
Kwa maana gesi imetoka kule hii.
imetoka kule, hapa ndio inafanya kazi sasa.
Hebu washa. Kwa hiyo zote zinafanya kazi.
Zote zinafanya kazi, hii na hii hapa kwa sufuria kubwa, hapa sufuria ambazo ni za kiasi.
Kwa maana hii gesi mnatumia kwa muda gani? Ni muda wote?
Muda wote tunatumia,
Hamna gharama yoyote, gharama ni mifugo yenu na matilio yenu.
hakuna gharama, ndio gharama hiyo basi.
Ni kwa nyinyi hapa au labda kama majirani mmewapelekea kwa kiwango hichi cha gesi inayotumika hapa?
Kwa hapa tunatumia sisi, ila kwa kuna kama kaya 4 hivi ambazo tayari wameshajifunza kutokana na gesi hii hapa, na wao wanatumia,
Kwa hiyo kwa habari ya mkaa kuni hamna huko.
hamna wala hakuna moshi tena.
Wala kuna moshi tena.
Napika nikiwa vizuri, nimeoga.
Muda gani mmeanza kuitumia? Yaani toka imeanza hii.
Natumia kupika
Yaani mwaka ngapi hii taaluma ya gesi hii biogesi toka
kama mwaka wa 3 namna hii.
kama mwaka wa 3. Sasa. Yaani gharama yenu hapo kununua hili jiko tu na kuliweka.
Na kuliweka basi.
Haina madhara yote hapa.
Haina madhara yoyote wala hamna madhara kama hayo.
Labda gesi inalipuka labda nini?
Na mita yake.
Na mita iko hapa, ikifika hapa inakuwa iko hapa, iko full sasa. Kwa hiyo inapofika 0 ndio inakuwa imekwisha kabisa.
Yaani mita yake?
Hii ni mita hapa inasoma kutuonyesha kwamba moto uko kiasi gani.
Ukiwa hamna,
Ukiwa hamna ni 0 kabisa hapa.
sasa ikiwa zero ina maana haisomi.
Itakuwa haisomi.
Sheikh Ramadhani Sungu ni mkuu wa chuo cha Al-Badawi kilichopo Masange wilayani Kondoa. Chuo hiki kilianza kutoa masomo mwanzoni mwa miaka 1975 ambapo elimu ya awali ilianza kutolewa hapa.
Hapa mti huu ndiko nilikoanzia darasa.
Mnamo mwaka 1967 Sheikh Ramadhani Sungu alianza safari yake ya kutafuta elimu katika mji wa Lamu nchini Kenya, ambapo huko alisomeshwa na Sayyid Al-Badawi, Sharif Bahsani na wengineo wengi. Ni kawaida ya Sheikh Ramadhani Sungu kutoa elimu kila siku mara baada ya malizapo kusali swala ya magharibi.
Hakuna kitu kama elimu.
Kwa sababu ya ilmu ndio mambo yote yanakuwa mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema lakad kanat fi rasulillahi uswatun hasana. Bila ilmu lolote alifanyiki. Hawezi mtu kufanya ibada bila elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waqala sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ashrafi ahli janna, ala adullukum, je nisikufahamisheni ala ashrafi ahli janna, katika watukufu sana watu wa peponi wakina nani? Walioingia peponi wote ni watu wema, lakini watukufu sana kuwashinda watu wa peponi wakina nani? Swala ni hapa. Mtu muovu haingii peponi, lakini ashrafi ahli janna ni watu gani? Ala adullukum, Mtume kana maswahaba wake akasema, ala adullukum, je nisikufahamisheni ala ashrafi ahli janna, nani mtukufu sana katika watu wa peponi? Qalu ya Rasulullah, maswahaba wakasema, qalu bala, kwani ya Rasulullah, tufahamishe. Qala, Mtume akasema, humul ulama ummati, ashrafu ahli janna, akasema humul ulama ummati, ni wanazuoni wa umati wangu. Fahamu? Peponi patukufu na walioingia ni watukufu, lakini man ashrafu min ghairihim. Mtume akamwambia very hum, hawa watukufu sana waliokuwa peponi, walioingia peponi wote watukufu wao ni ulama ummati.
Mtazamaji, kijiji cha Masange kilichopo mkoani Dodoma, wilayani Kondoa, takriban kilomita 40 kutoka Kondoa mjini, ambapo kwa sasa kinapata heshima kubwa kutokana na yale yanayotolewa ikiwemo elimu kutoka kwa Sheikh Ramadhani Sungu. Ziara hii ya Yaumul Badawi tokea iasisiwe, huu ni mwaka 11 mfululizo, huku Waislamu toka kila sehemu mbalimbali wakiwemo mashekhe na viongozi mbalimbali wa kiserikali na hupata fursa kuhudhuria katika mahafali hayo. Ikumbukwe kwamba mahafali ya Yaumul Badawi ni tofauti na mahafali mengine unayoyajua wewe. Mahafali haya wahitimu wake ni wale wanafunzi wa Sheikh Ramadhani Sungu waliosoma katika miaka tokea hapo mwanzoni mpaka sasa hivi, na ndio wahitimu wakuu wanaotoka sehemu mbalimbali. Pengine mtazamaji unaweza ukajiuliza ni nani Sheikh Ramadhani Sungu? Ni mwenyekiti wa Siri Muhammad Mufulika, ni mwenyekiti wa kijiji cha Masange. Yeye kama mwakilishi kutoka serikalini anamuelezea Sheikh Ramadhani Sungu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Masange. Jinsi ninavyomjua Sheikh Sungu, kwanza ni mwalimu wangu wa dini na ni mkuu wa taasisi ya chuo cha Al Badawi hapa Masange. Kwa kweli katika wilaya ya Kondoa Sheikh Ramadhani Sungu ni muhimili, kwa sababu katika masuala ya elimu zote, elimu dunia, elimu ahera, yeye ndio mtu ambaye anatumika kiserikali, unaona, kuhamasisha watu au vijana wasome. Na kwa hapa Masange kwa kweli tunashukuru kwa sababu wengi sasa wanamuiga Sheikh Ramadhani katika masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji, masuala mengi ambayo tunachukua kwake. Pia tunamshukuru sisi, mimi kama mwenyekiti wa serikali, shughuli nyingi za kwangu hapa, wageni wote wanaokuja, kama mnavyoona mbele yetu hapa kuna jengo hili. Hili jengo ndio ambalo tunatumia wa viongozi wote, akija mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, basi kiserikali tunatumia jengo hili na anatupa. Pia hata viongozi wa chama jengo hili tunatumia hili. Kwa hiyo kwa hapa Masange niseme neema tulionayo ni ya kumpata huyu mtu. Yeah. Pia katika serikali, mimi kama mwenyekiti wa kijiji, kwa kweli ananipa ushauri mzuri na ile serikali yangu namna ya kuongoza nchi au kijiji hiki, na mpaka ninapata mafanikio.